Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na tunamshukuru Mungu ikiwa zimesogea siku zinaendelea kwenda na wiki zinakatika na mwaka unasogea na miezi inasogea. Mpendwa katika Bwana, natamani ufahamu siku ya leo kwamba Petro ambaye alikubali kumpa Yesu boti yake aifanyie kazi ile ambayo Mungu alikusudia aifanyie kazi, Petro aliona faida. Na Petro alipata faida mbili. Faida ya kwanza Petro aliyopata, alipata samaki. Lakini faida ya pili Petro aliyopata, Petro aliondolewa kwenye eneo la kuvua samaki na akapewa kazi nyingine na Yesu. Ukisoma kitabu hichi cha Luka Mtakatifu mlango wa 5 na ule mstari wa 8 inasema ya kuwa Simon Petro alipoona hayo yaliyotukia, alianguka miguuni mwa Yesu akamwambia, Bwana, ondoka kwangu mimi mtu mwenye dhambi. Bwana, ondoka kwangu mimi ni mtu mwenye dhambi. Kwa kuwa yeye na wavuvi wenzake walikuwa wameshangazwa sana na wingi wa samaki waliokuwa wamewapata. Vivyo hivyo wenzake Simoni yaani Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walishangazwa pia. Ndipo Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hivyo wakasogeza mashua zao mpaka ufuoni mwa bahari, wakaacha kila kitu na kumfuata. Mpendwa katika Bwana, nataka nikwambie hivi siku ya leo ya kwamba unapomchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapomchagua Yesu Kristo kuwa sehemu ya maisha yako, kumbuka katika kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa kwanza ule mstari wa 25 na 26, Biblia inasema kwamba Mungu akamfanya mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa mituni na kila kitu kitambaacho juu ya nchi. Mungu ameweka mamlaka juu ya mwanadamu ya kwamba atatawala samaki wa baharini, ndege wa angani na vitu vyote vitu vyote vinavyotambaa, yani viumbe vyote vitambaavyo juu ya nchi. Mungu ameweka hiyo mamlaka juu ya mwanadamu. Lakini hapo mwanzo anasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Maana yake mimi na wewe ni mfano wa Mungu. Mimi na wewe ni sura ya Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya vitu kwa mfano wa Mungu, kutenda vitu kwa mfano wa Mungu. Hatutakiwi kutenda vitu kwa mifano yetu sisi, ama kwa mtazamo wa dunia inavyotaka, ama kwa mtazamo wa dunia unavyoenenda. Tafuta kufanya vitu kwa mfano wa Mungu. Tafuta kufanya vitu kwa mfano aliyekuumba. Ndani ya mwaka huu wa 2023 nataka kuambia hivi, tafuta sana kwa bidii kufanya mambo ambayo wengine hawafanyi. Ni kipawa kile kile ulichonacho, ni biashara ile ile ulionayo, ni projekti ile ile ulionayo, mipango ile ile ulionayo, lakini kwa wakati huu na katika majira haya tafuta kufanya kitu ambacho wengine wakitazama watashangazwa. Yesu alipofanya mambo ya tofauti kwao walishangazwa, kwa sababu walikuwa hawajawahi kutegemea kwamba waweza kuvua samaki kwa kiwango hicho. Sababu Biblia inasema kwamba walivua samaki wakawa wengi mpaka nyavu zao zikakatika, wakaita tena marafiki zao wa pembeni, walipowaita wakavua tena mpaka ikafikia hatua sasa zile boti zenyewe au mashua zikataka kuzama. Ni muujiza mkubwa kiwango gani? Maanake kama ni baraka ambazo zimetengenezwa mwaka wa 2023 zipo za kutosha. Lakini ili uzipate ni namna gani umekaa na Mungu? Ni namna gani umetengeneza mahusiano mazuri na Mungu? Sababu ile namna ambayo umetengeneza mahusiano mazuri na Mungu ndio namna ambayo itakusaidia wewe uweze kupata ambacho unakitaka. Na naomba utambue leo ya kwamba ukitaka kupata kitu chochote kwa Mungu lazima kwanza wewe uwe wa kwanza kutoa. Petro alikuwa hana samaki, na kazi yake Petro ni mvuvi, alikuwa ana boti, lakini alifanya kazi ya kumchosha usiku kucha, maana hakupata chochote. Maana yake ni kazi ya kuchosha ile, maana yake hakupata faida yote. Lakini alipoombwa na Yesu boti, kwa lugha nyepesi au kwa ufunuo tunasema hivi, Petro alitoa sadaka kwa Mungu. Alimpa Yesu sadaka ipi? Alimpa kile alicho nacho. Boti yake ilikuwa ni tupu kweli, lakini Yesu aliweza kukaa ndani ya ile boti. Ndio maana ukisoma anasema hivi, akamuomba aisogeze ndani ya maji kidogo kutoka ufuoni, kisha akaketi na kufundisha akiwa mle ndani ya mashua. Kisha akaketi na kufundisha akiwa mle ndani ya mashua. Kwa hiyo Yesu Kristo akiketi kwenye eneo La mahali ulipo. Akiketi kwenye kitu anachokifanya, uwe na uhakika ghafla thamani yake hicho kitu kinapanda. Ghafla, yani hicho kitu kinakuwa na influence katikati ya jamii. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyeumba vitu vyote, aliyeviumba vitu vyote, aliyeziumba mbingu na nchi, amekaa kwenye ambacho umeamua kumuita. Anasema mniite nami nitakuitikia. Ukimuita Yesu akaja kwa kitu ambacho unakifanya, value ya hicho unachokifanya inapanda. Na ikipanda, dunia inakujua, dunia inakutambua, dunia inakuelewa, dunia inakufahamu. Tufungue kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tumalizie kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28. Watu wengi sana wanaofahamu huu mlango. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Watu wengi sana wanaofahamu huu mlango. Nami nitausoma tena siku ya leo. Biblia inasema, kama ukimtii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. Kwa hiyo ukimtii Mungu kwenye kile ambacho anakuagiza ukifanye, pindi tu Petro alipomtii Yesu ambacho amemwambia akifanye, alo, nisogeze kidogo, niingie ndani kidogo mwa ziwa. Alipotii, ghafla historia ya Petro ilibadilika pale pale. Petro ambaye alikuwa amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, ghafla historia ya Petro ikabadilika pale pale. Anaambiwa nenda kilindini, kajaze, kashushe nyavu, mvue samaki. Alipokwenda akashusha nyavu, alipata samaki wa kutosha, ili mwaka wa 2022 upate chochote unachokitaka cha kukutosha, yani kikutoshe mpaka kizidi. Lazima utii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote akuagizazo leo, kwa maana utakapofuata hizo amri zake, Bwana Mungu wako atakutukuza wewe, atakuweka juu ya mataifa yote katika dunia. Atakutukuza kwenye hiyo biashara, atakutukuza hapo ofisini, atakutukuza kwenye hiyo projekti, atakutukuza kwenye kila eneo ambalo unataka kutukuza. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumtii yeye na kufuata ambacho anataka ukifuate. Mungu akubariki sana. Kwenye mwaka huu wa 2022, usiwe mjinga, tafuta kujua ni nini yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Shalom, shalom.